Naam, habari gani mpenzi mfuatiliaji na mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Tanzania Shaolin Kung Fu au unaweza ukaita Seka Boy. Leo niko hapa kuelekeza au kufundisha namna gani unaweza ukatazama video zako kwa quality iliyokuwa nzuri. Kwa nini nimeamua kufanya video hii? Kwa sababu watu wengi wanapata changamoto ya kutazama video YouTube hali ya kuwa katika quality ambayo ipo chini, yani low quality. Na hili tatizo linawakumba watu wengi sana, hii kutokana na kutokujua kwamba YouTube wana mifumo yao automatic ambao wameiweka katika YouTube yao kwamba mtu anapo upload video basi ile video automatically YouTube hata kama kai upload kwa high quality HD au 4K, YouTube wanaiweka katika mfumo wa low quality kwanza. Kwa mtazamaji una option mwenyewe mbili, uangalie katika low quality au uchague katika high quality. Labda nikumbushe kitu kimoja, channel yangu inahusiana na masuala mazima ya uandaaji wa documentary za kung fu, lakini pia na action. Nimeamua kufanya video hii ili kujaribu kuweka watu sawa ambao hawafahamu kwamba inawezekana mtu akaingia YouTube akatazama video zako au akatazama video nyingine akakuta quality ilikuwa ndogo na hajui kwamba kwa nini quality inakuwa ndogo. Anaweza kusema video hii ina quality ndogo au video zina quality ndogo, nyingine unakuta zina quality nzuri kidogo. Labda niwafahamishe kitu kimoja kwamba watu wengi wana upload video katika high quality, yani HD au 4K, lakini wewe mtazamaji unaweza ukatazama video ukaikuta ina low quality. Sasa unafanyaje ili kutazama video katika high quality au katika quality unayoitaka? Sasa YouTube wana mfumo mmoja, mtu akiupload video humu wenyewe automatically wanaweka katika quality tofauti. Yani nazungumzia kwamba mtu anaweza kaupload video 4K au HD yenye quality kubwa, lakini YouTube wanaanza kuiweka katika low quality. Hii kutokana na kutazama utofauti wa kipato cha mtu pia. Wengine unakuta wanaweka MB ndogo, kwa hiyo YouTube wanaweka nafasi tofauti tofauti kwamba wewe mwenyewe una maamuzi. Ukitaka kuangalia video yenye quality kubwa zaidi, basi maana yake lazima uwe na MB nyingi zaidi. Lakini kama unataka kuangalia video yenye quality ya size ya kawaida, basi unakuwa unatumia MB kidogo. Lakini pia unaweza kuangalia video yenye low quality ambayo inakuwa haitumii data nyingi. Kwa hiyo nimepata comment pia, na ndio maana nimeamua kufanya video hii, watu wakilalamika katika channel yangu kwamba kwa nini video hazina quality, lakini wengine hawajalalamika. Ina maana malalamiko yapo kwa baadhi ya watu. Kwa sasa labda niwafahamishe kitu kimoja, wale watu ambao wanaona kwamba video hazina quality, kwa video hii pia itawasaidia watu ambao wanafuatilia channel yangu, lakini pia itawasaidia watu ambao wanafuatilia channel nyingine lakini hawafahamu shida ni nini au tatizo ni nini, kwa nini video zinakuwa na low quality. Kwa video yangu itaelekeza namna gani utaset YouTube yako kwa permanent, yani kwamba ukiseti permanent maana yake inamaanisha kwamba unaseti kila utakavyoingia YouTube utakuwa unaangalia video kwa high quality ambayo mtu ameupload kama HD, kama 4K. Lakini pia nitaelekeza namna ya kuangalia video kwa temporary. Yani unaweza ukaingia YouTube sasa hivi ukaseti temporary kwamba kwa muda huo unaoangalia YouTube utaangalia YouTube kwa video zenye quality, lakini kwa muda huo. Ina maana ukitoka YouTube ukiingia tena itabidi useti tena uangalie video unayohitaji kwa quality unayohitaji. Ngoja tuanze. Ukifungua YouTube yako, kwa mfano mimi nimefungua channel yangu, lakini kabla ya kufungua channel yangu turudi nyuma. Ukija hapa ukifungua YouTube hapa itakuletea video mbalimbali kama unavyoona hapa. Sasa mimi nitaingia kwenye hii channel yangu hapa moja kwa moja. Baada ya kuingia hapa nitakuja hapa kwenye Seka Boy ambayo ni channel yangu. Tujue kitu kimoja, mtu yoyote anapofungua Google account lazima awe na channel YouTube, lakini mwingine anakuwa ameisajili channel yake, lakini mwingine anakuwa hajaisajili. Kuisajili maana yake kwamba unakuwa na matumizi nayo, kama unavyoona mimi nakuwa natuma content zangu humu YouTube, lakini kuna mwingine anakuwa na channel YouTube lakini hajaisajili.
Sipo hapa kufundisha namna kusajili au namna kufanya mambo kama hayo, ila nipo hapa kufundisha namna ya kuangalia video kwa quality. Sasa basi, ili kutazama video kwa quality kwa mara moja tu, kwamba ukiingia YouTube unataka kutazama video fulani kwa quality, utakuja hivi. Kwa mfano utakuja kwenye channel, yani utakuta video yoyote utaifungua. Kwa mfano mimi nitaifungua video hii hapa kwa mara moja. Baada ya video hii nitaistopisha, nitakuja hapa kwenye setting kulia kwangu juu kabisa kuna kile kialama cha setting, utakibonyeza.
Mchezo ambao wa viungo.
Ukibonyeza hapa kuna options zinakuja kama unavyoziona hapa. Kuna quality, kuna playback speed, sijui nini na nini. Kwa hiyo utachofanya utaingia kwenye kitu kinachoitwa quality, utabonyeza hapa. Sasa kama utakuwa hauja set kama mimi, manake kialama kitakuwa hapa mwanzo kabisa kwenye auto recommended, kwamba kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mtu anaye upload video YouTube anaweza kaupload kwa quality kubwa, lakini YouTube automatically wanaiweka video kwa quality ndogo ili mtu yoyote anaweza akaitazama, kwa sababu video inapokuwa katika quality kubwa labda HD au 4K, kwa mtu ambaye anatumia simu ndogo au ni simu ambayo yenye uwezo mdogo, huwa muda mwingine video zinagoma kuplay. Kwa ndio maana YouTube wanaweka mfumo ambao mtu yoyote anaweza akatazama, ila kama utahitaji kuangalia kwa quality kubwa basi utachagua. Kwa hapa kama unavyoona mimi alama ya tiki imetiki kwenye high picture quality kwa sababu nilisha set, lakini kama ungekuwa huja set maana yake inakuja kwenye auto recommended. Sasa basi ukitaka kuangalia video kwa mara moja tu kwa quality ambayo unahitaji, utakuja chini kabisa hapa kwenye advanced quality ambako ni hapa. Ili neno advanced quality litakuletea quality tofauti kama unavyoziona hapa, quality tofauti. Kuna quality ya juu kabisa ambayo ndio HD, alafu inafuata inafuata. Kwa hiyo hapa utachagua quality unayoitaka kwa muda huo, lakini kama unataka kutazama video kwa muda huo utachagua quality unayoitaka. Unaweza ukachagua 1080, unaweza ukachagua 720 na 480. Lakini nitahadharisha kitu kimoja. Kadri unavyoangalia video yenye quality kubwa na ndivyo MB zinavyokuwa zinatumika kwa kiasi kikubwa. Lakini ukichagua labda hii labda 480, hii ni kawaida, MB zinakuwa zinaenda kawaida. Ukichagua hii ya mwisho kabisa 144, video inakuwa ina low quality kabisa. Haya, nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Hii ni kwa njia ya mtu akitaka kutumia temporary, yani kwamba kaingia YouTube anataka kuangalia video kwa mara moja tu. Kwa hiyo ni hivyo. Narudia tena, utakuja hapa kwenye video, mfano labda video hii hapa utaibonyeza. Pisha, nitakuja kulia kwangu kabisa kuna kialama cha setting utakibonyeza. Utakuja kwenye quality utabonyeza. Utakuja hapa kwenye advanced quality, neno advanced quality la chini kabisa utabonyeza. Hapo utachagua quality unayoitaka. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Kwa mfano kama hapa sasa hivi unaona video wanasema quality for current video ambayo ni 360, hii YouTube ambayo wameichagua kwamba ita play kwa 360p. Haya, tunarudi nyuma. Sasa ukitaka kuseti muda wowote saa yoyote ukiingia YouTube ukute video zako una play video yoyote kwa quality kubwa. Hii itawasaidia kwa watu ambao wenye MB nyingi, lakini pia watu ambao wanatumia Wi-Fi. Lakini hata kama wewe hautumii Wi-Fi, kama una uwezo wa kuweka MB za kutosha, utafanya hivi. Cha kufanya utakapoingia kwenye YouTube yako, kwa mfano mimi nitabaki kabisa. Utapoingia kwenye YouTube yako hapa moja kwa moja, sawa? Utakuja utabonyeza chini kabisa huku. Utakubonyeza chini kabisa huku kwenye channel yako, utakuja kwenye setting juu hapa. Utakuja utaona tofauti na kule tulipotoka mwanzo. Utakuta hii kuna general, kuna account, kuna data saving, kuna autoplay, kuna video quality. Kwa hiyo utakuja kwenye video quality utabonyeza. Umeona hapa video quality nilivyobonyeza juu kabisa hapa video quality on mobile network, kwamba pindi ukiwasha data, je, video zako zionekane na quality aina gani? Kwa mimi nimeseti auto recommended kwamba zitakuwa katika quality ambayo YouTube wameichagua ambayo ya kawaida. Lakini ukitaka unaweza ukaseti kwenye high picture quality. Lakini pia ukitaka unaweza ukasave kwenye data saver quality hii kwa wale ambao hawapendi kutumia bando, kwamba YouTube anataka kuangalia tu video hata kama haina quality sawa, ana save chini kabisa. Ila kwa mimi nimesave auto recommended kwa sababu ya kusave data. Lakini huku chini kabisa kwenye Wi-Fi, nikiwa kwenye sehemu yenye Wi-Fi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Wi-Fi yenyewe unaweza ukaangalia video Yenyewe ni unlimited, kwamba unaweza ukaangalia video hata kwa 4K, lakini ni unlimited bundle. Kwa hiyo mimi nimesave high picture quality. Kwa hiyo video zangu nikifungua wifi huwa zinaonyesha kwenye picha quality kubwa, lakini nikiwasha data zinakuwa zinaonyesha quality ya kawaida. Natumaini utakuwa umenielewa, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Seka the Boy ambayo inajihusisha na masuala mazima ya uandaaji wa documentary za kung fu kama unavyoona, lakini pia action, short film. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment. Lakini pia nisisitize kwamba mimi sio mwandaaji wa documents za namna hii, ila nimeamua kufanya ili kuwapa faida wale ambao wanafuatilia channel yangu. Kama mtu anahitaji kutazama video zetu kwa quality ilikuwa nzuri, basi atafanya hivyo, kwa sababu sisi tuna shoot video hizi kwa kutumia kamera. Tutashoot video kwa kutumia kamera nzuri, lakini tu zinakuwa hazina quality kutokana na YouTube wenyewe walivyoseti. Kwa ukitaka quality kubwa utafanya hivyo nilivyokuambia. Kwa utaona video zetu kabisa kwenye quality kubwa kabisa. Kama hapa unavyoona hii video itaonyesha kwa quality kubwa kabisa, hiyo unayoiona hapo na play.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Shaolin Kung Fu.
Basi asante sana mpenzi mtazamaji, usikose kutusubscribe, kulike